Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu kuweza kutukutanisha sisi tena hapa na kuweza kutupa afya na juhudi ya kutaka kujijua sisi undani wetu. Wiki jana tulizungumzia kwa kipana kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekutagua wewe na mimi, ana malengo yake ambayo ataka sisi tuyatimize. Nikaeleza ni malengo gani Mwenyezi Mungu, nikaeleza umuhimu wa wewe kuwa hapa. Kwa hivyo leo tutasonga mbele kidogo, ili katika goal setting zetu, katika matakwa ambayo kila mmoja ana kitu akitafuta katika huu ulimwengu. Katika kutafuta kitu hicho, Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, mimi nitawapa. Mwenyezi Mungu asema kila kitu ambacho nyinyi munaniomba, kitu ambacho nyinyi mwakitafuta, mimi Mwenyezi Mungu nitawapa. Tuambie Mwenyezi Mungu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ikiwa utatukua nafasi wataka hisabu neema ya Mwenyezi Mungu, basi hutaweza kuzihesabu. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kila ambacho sisi twakitaka yeye atatupa. Mimi nazungumza hivi, hiyo dunia, the universe won't give you what you want. The universe will give you what you are. Utaona kama haya maneno yagongana. Mwenyezi Mungu akwambia kila utakacho wewe mimi nitakupa, lakini hino koti yasema Mwenyezi Mungu, dunia haitakupa kile utakacho, bali itakupa vile wewe ulivyo, vile utakavyokuwa wewe ndio dunia will provide you according kwa vile wewe ulivyo. Sasa tuifafanue, itakuwa yana mgongano maneno haya ya Mwenyezi Mungu na haya ambayo mimi nawazungumzia. Hakuna mgongano. Kuna watu kabila tatu leo tutakaofafanua. Huko nyuma niliwahi kuwazungumza, lakini sikuyapa kielelezo kikamilifu katika hawa watu sampuli tatu. Kuna winners wa kwanza, kuna losers, halafu watatu, there are winners who have not discovered how to win. Hichi kikao mimi nakaa nikiwazungumzia hawa watu watatu, na nitaconcentrate kwa huyu wa mwisho, winners, ambaye haja discover namna ya kushinda yeye. Mimi hawa ndio mimi nazungumza na nyinyi.
Kwa kinywa kipana, nikiwa na imani kama nyinyi muko hapa, you are already winners. Na katika ushindi wenu hamungekuja hapa isipokuwa mwatafuta, you want to discover how to win, mwataka kujua njia gani nyinyi mtapita ndio nyinyi muweze kushinda. Takbir! Kwa hivyo hamungetoka kila mmoja, hakuna aloshikiwa kikoto hapa, amekuja kwa hiari yake, na hungekuja hapa isipokuwa ni wewe wataka kuvumbua njia gani wewe katika maisha yako wewe uweze kushinda. Kwa hivyo hino kategori ya tatu ndio mimi ambayo nataka kuizungumza hapa. Sasa ikiwa muko tayari hapa, mwataka kujua ndia gani nyinyi mtashinda, mimi sina mahali pa karibu ambapo nitapapata isipokuwa ntarifaa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitukufu. Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'an, lakad kana fi qasasihim ibratun liulil albab. Kuna visa ndani ya Qur'ani, visa hivi huzingatiwa kwa wale wenye akili. Hakuna kisa chochote Mwenyezi Mungu amekisimulia ndani ya Qur'ani ikawa ni paukwa pakawa tu, ni visa ambavyo fairy tales. Vote visa vina maana makubwa. Sasa kuna msemo wa Kiarabu wasema, is'alil mujarrib wala yus'alu tabib. Ukitaka jua dawa wewe usende ukamuuliza daktari, wewe nenda kamtafute yule alopawa dawa akaitumia, yule ndio atakwambia wewe dawa hino ukila itakukata matumbo, dawa hii ukila utapona, lakini itakupa kichwa. Hino ndio kazi ya yule utakayekwenda kumuuliza, atakupa ile jawabu ya ukamilifu kuliko daktari ambaye ameprescribe ile dawa kwako. Sasa huyu atakayetueleza dawa hii, huyu atakayetufafanulia hino dawa, ili tukiondoka hapa hakuna left, hakuna right. Ukitumia dawa hii wewe utafaulu ndani ya maisha yako. Naomba tuondoke pamoja sote hapa kana kwamba tumekwenda tukakaa ubavuni wa Nabii Yaqubu na kipenzi chake Nabii Yusuf, wanongonezana, amweleza ndoto aloota.
Takbir.
Yusuf amwambia babake, ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Sasa twazungumzia goal setting. Ewe babangu, mimi mmeota jana usiku nyota 10 na jua na mwezi zansujudia mimi. Sasa hino ndio goal setting alopawa Nabii Yusuf na Mwenyezi Mungu. Amwambia babake kwa ndia ya unyenyekevu, ewe babangu, sio lugha ya kileo, nenda ukamwambie Buddha, nenda ukaseme naye akusilete ngumu huyo. Hii lugha Ya baba kwa mtoto ni lugha ya ubembelezi hali ya juu. Anatufundisha tarbia Nabii Yusuf. Uwe vipi wewe ukiwa na mzee wako, na hapo ndiko kufaulu. Wewe wataka kufaulu katika ulimwengu wako, angalia wazee wako wewe wazungumza nao vipi. Sasa baba mtu amwambia, ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaidan inna shaitana lilinsani aduwwun mubin. Sasa goal setting ya Nabii Yusuf inaanzia hapa, kwa kuwa utakapoweka dream yako yoyote, tafuta ule mwandani wako wa ndani kabisa, ndio umweleze ile goal yako. Usitague Tom, Dick and Harry, wewe ukawa goal setting ile kitu ambacho umedhamiria wewe au umeseti goal, ukenda ukamwambia yoyote katika jambo lako la ndani, kwa sababu mara nyingi ikiwa una kitu chako ukamwambia mwenzako, he's not interested in you, yeye hana umuhimu wowote kwako. Kwa hivyo mara nyingi atakuvunja moyo. Hiyo jambo pengine umetagua katika goli yako, umetagua medicine. Angalia yule utakaye kwenda mwambia ile goli yako ili asikuvunde moyo. Mara nyingi utakapoweka goal, basi tafuta mwandani umweleze wewe umeweka malengo gani. Sasa basi, katika goal setting, ukiweka dhamiri ya jambo lolote ambalo walitaka, there is nothing for free. The universe won't give you what you want. It will give you what you are. Kwa mfano, mimi nataka nunua pikipiki, na wewe pia unatiania wataka kununua pikipiki, lakini katika nia yako kuamka kwako wewe mamka saa 5, na mimi au mmoja wetu hapa yeye alfajiri tayari katika lile ambalo alonitaka ye tayari ashamka enda katafuta lile jambo. Katika masomo vile vile, wewe wataka somo fulani wewe ufaulu, kwa hivyo ni lazima usacrifice, manake kuna turbulence ambazo wewe katika maisha utazipata. Nikisema turbulence, pengine nifafanue ndio nifahamike what is turbulence. Ikiwa wewe wangia ndani ya ndege, mara nyingi hutoa mfano huno mimi. Ikiwa wangia ndani ya ndege unaambiwa fasten your seat belts, we are about to take off. Funga ukanda wako, hivi sasa sisi tutakaondoka kwenda angani. Sasa kabla hujafika airborne, ile ndege ikatulia hapa katikati, ndege ikiwa yapanda, hapo kuna turbulence. Ikiwa wakutapika atatapika, ikiwa mgonjwa wa moyo hapo atafutiwa madawa, ikiwa wewe ni mtu wa kitwa kukuuma, hapo ndio utasikia kisunzi. It's turbulence. Kwa hivyo katika goal setting yako ujue fasten your seat belts. Sasa tunataka ku take off. Sasa Huyu isalil mujaribu, twamzungumzia Nabii Yusuf. Tena ndoto yake ile goli yake imekuwa seti na Mwenyezi Mungu, kwa kuwa atafika mahali yeye atakuwa mfalme, atapitia wakati mpaka mwisho wake atakuja tawala katika the most powerful nation at that time, Egypt. Atakuwa yeye ndio prime minister. Sasa kwa nini nikamtagua yeye mimi Nabii Yusuf? Kwa sababu ana kielelezo. Kisa chake hakikukatwa ndani ya Qur'ani, ni kisa cha moja kwa moja, maisha yake yalikuwa vipi. Sasa tutizame ile goli yake, ashaazimia sasa, ashapawa ile goli. Angalia alipita kwenye turbulence gani. Ndugu zake waanza kumtokia, wamemfanya adui for no reason. Nakwambia na mimi na wewe tukae tujue, ukiweka goli basi ujue kama ni kwenye class, mtu akikuona wewe wa prosper atakutukia bila sababu yoyote. This is life. Ndugu wamtukia, wafika stage mpaka wasema nini? Iktulu Yusuf, huyu let's get rid of him. Wanamfanya nini Yusuf? Nobody knows. Basi kutaka kumdhulumu peke yake. Mwingine mwambia la taktulu, msimuue huyu, huyu tutafuteni mahali tukamtie kwenye kisima. Amfanya nini halijulikani. Hivi ndivyo itakavyokuwa utakapo set goli yako yoyote. Taja karia utakayotaka wewe katika dunia hii, ujue utakuwa na turbulence na mitihani. Nabii Yusuf atiwa kisimani, hana sababu yoyote. Mwanzo walimpiga na kumuumiza na kumtia kisimani. Every stage yake yeye ni stage ya huzuni. Atukuliwa endo auzwa kwa mfalme. Mtume wa Mungu auzwa kama mtumwa, as a slave, kiumbe kitukufu. Yusuf bin Yaqub baba mtume, bin Ishaq babu mtume, bin Ibrahim babu wa babu ni mtume, auzwa as a slave, ni mtumwa. Yakapita ya kupita pale. Sasa pointi katika maisha yako wewe, lolote ambalo wewe walitaka, ujue there is nothing for free. Hakuna kitu wewe utapawa bure. Ni kitu kimoja tu. Kama wewe wataka kipata, uwe hukufanya chochote wewe kitu hicho, kitu hicho mimi nitakupa kwa maandishi, utapawa wewe. Ukae bure bure usifanye kitu, kuna kitu wewe utakipata. Kitu hicho husumbuki wewe kwa nacho. Ni kitu gani hicho? Poverty, ufukara. Ikiwa wewe hutaki jishughulisha kwa jambo lolote, kila kitu wakiona wewe ni shida kufanya, you don't want to sacrifice katika lile ambalo wewe walitaka, basi end result ni kuwa ni poverty ndio itakuja ingie ndani ya nyumba yenu. Ibra ambayo atupa Nabii Yusuf, hakuna sehemu katika Qur'ani he is complaining. Hiyo pia tukae tujue, hakuna hata aya moja katika Mswahafu ya sura ya Surati Yusuf, kuna akompleni, ilikuwaje mimi nikafanywa hivi? Ilikuwaje mimi nikafanywa, ninakosa nini kwa Mungu mimi? Hakompleni. That is life. Chochote ambacho wewe wakifuatilia ujue there is turbulence na it's never personal. Ukasema mimi pengine fulani anifanya hivi, au mimi sina bahati, au mimi ndio nyumbani kwetu tulivyo. It's never personal. Ujue mitihani utapata wewe. Karia yoyote ambayo wewe waifuatilia, ujue kutakuwa na turbulence. Be prepared. Ukijua hivyo utakuwa hupati shida wewe katika maisha yako. Utajua hichi kitu mimi lazima nikipitie ndio mimi nifaulu. If there is a meaning in life, there must be a meaning in suffering. Nabii Yusuf, kisa ni kirefu. Wa alaikum salam. Aishi ndani ya nyumba ya mfalme, mtihani baada ya mtihani, ajapata mke wa mfalme, ataka kuishi naye maisha ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Nabii Yusuf asema afadhali jela kwangu ni bora kuliko kuishi katika maisha haya ya kumwasi, maisha ambayo ya zinaa. Mimi naishi ndani ya nyumba, yule aloniamini akaniweka mimi ndani ya nyumba, mimi naishi kinyume na yeye, nimeifanya mke wake ndio mimi nazini naye. Kileo nafasi kama hii ikitokea, vijana kwa masikitiko basi wasema shauka hata huyu
Zali la mentali.
Ha?
Zali la mentali.
Nabii Yusuf atiwa jela miaka 13 yuwasavu jela. Kosa amfanya kosa gani? Asema halijulikani mpaka siku ya kutolewa jela. Wale waota ni ndoto juu ya ndoto, ndoto juu ya ndoto. Nenda kamtoweni Nabii Yusuf jela. Yusuf asema mpaka nijue kwa nini mimi nilifungwa, lazima nijisafishe.
Takbir. Allahu Akbar.
Kwa hivyo vijana mko hapa, naona mumejitolea, you are very confident. Nyinyi mwataka kufaulu katika dunia hii. Kuna wale ambao most of you, kuna wale vijana wa Umar mumejitolea nyinyi vile ambavyo nawaona kule, ushafahamu sauti moja. Umar anawaambia let us go to another phase katika maisha yetu, sauti moja, na wote naona mumekuja hapa.
Takbir. Allahu Akbar.
Ikiwa twatafuta ndia ya kufaulu, basi the closest person ambao mko naye hapa, muna kocha wenu Omar the Kids. Siku moja anaelezea mimi, kwa kuwa mmezungumza kitu, there is nothing for free. Anaambia mimi na practice hapa, nafika mpaka Jomvu, ajogi mpaka Jomvu. Ana maopponents ajapambana nao. Hiyo ndio ilikuwa preparation yake. Hakuna kitu kitakuja bure. Omari, katika vita vyako, how many, watu wangapi umepigana nao na vita vingapi umeshinda? Pengine utupe briefing, kwa sababu kuwapa kielelezo vijana wetu katika maisha lile ambalo lolote, whether in sport au katika career lolote, you have to struggle. Kwa hivyo nikupe briefing, tupe briefing kidogo Omar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kama tunavyoelewa, hakuna kitu kinakuja kwa njia ya rahisi. Kuna disappointment utazipitia nyingi. Sehemu ulikuwa nikifanya mazoezi ni Mbaraki Polisi. Waswahili wanakuja wanakwenda, kwa sababu hawezi kuhimili mambo ambayo yako pale. Wengi wanaambiwa Waswahili wanakuja hapa hawatoboi. Kila anayekuja, zile sparring zinazofanywa pale, namna zinazofanywa ilikuwa ni tough sana. Watu 6 7 kwa we mmoja, yani watapishana kwa kila dakika. So ilikuwa Waswahili wingi hawatoboi pale. So kuonekana Mswahili kama mimi pale nimeganda na nimepaweza, ilikuwa ni maajabu sana. Lakini wenye kujua zamani wanajua pale si rahisi mtoto wa Kiswahili kutoboa. Na preparation ya boxing ilikuwa nikitoka Mbaraki Polisi mpaka Magongo, jogging kwenda na kurudi. Na haimaanishi kwenda na kurudi ndio nimemaliza mazoezi. Nikienda nikirudi, basi nikisubiri huku naona kama mazoezi yanaanza tena upya, yanaanza mwanzo. Wewe unajua ule uzito wa kwenda jogging tu kwenda na kurudi, ungesema mimi mazoezi tena hapa kwa leo yatosha. Lakini ndio naanza pale. Ukirudi jamaa na kusubiri unaanza. Mengi yanayopitia pale. Game nyingi napigana, sikumbuki idadi lakini ni nyingi. Kulikuwa kufanywa, kuna tournament ya Coast nzima ilifanywa. Kulikuwa bondia moja ikiitwa Evans Ashira Aure. Alikuwa pia ni bingwa katika middleweight dunia nzima. Ilifanywa tournament yake, ilifanywa The Office pale Likoni, ukipanda kuna club hapo The Office. So mimi time hiyo ilikuwa ni bantamweight. So I was the winner ya Coast nzima kwa bantamweight yani.
Takbir. Allahu Akbar.
Napigana na kijana mmoja asema sijawahi kupigwa na Mswahili kutoka nzaliwe.
Takbir. Allahu Akbar.
Naambia be prepared, leo ndo Mswahili wa kwanza atakupiga. Wewe jiandae, lakini ndo Mswahili wa kwanza atakayekuadhibu. Na kulikuwa na uwezo wa kumpiga knockout, manake akae chini dakika ziishe, lakini nikaona haina raha ile. Ni kumwadhibu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kitaka kuyumba yumba mnamwacha kidogo, anarudi vizuri, umtese tu yani. Kamshinda kwa point, tukamaliza hivyo. So alafu baadaye akawa rafiki yangu sana sana sana. Akatoka klabu yake akaja kwetu akatujoin sisi, lakini kushinda si mchezo. Hata yule alioshindwa pia si mchezo. Pia amepitia challenge nyingi sana. Hakuna kitu kinakuja rahisi. Nothing come in a silver plate. Ulale uamke useme uwe fiti. Tasema Mohamed Ali ni talented, lakini hakai tu, lazima atakuwa yofanya mazoezi. So wakati mgumu sana kwa kila jambo utapitia. Kuna kuvunjwa nguvu, kuna kuhisi pale bana mimi peke yangu Mswahili, wengine hawanitaki hawa, mambo mengi jamaa. Kwa hivyo hata katika maisha, katika kimasomo anavyosema Ustadh Babu Ali, kuna challenge nyingi. Angalia rafiki wa kutembea nao ambao watakusaidia katika masomo yako. Usitafute rafiki ambaye kila saa ukimtia kwenye masomo anajitoa na unawajua wao wenyewe. Tafuta ule mtu ambaye ata set goals zako pia muwe pamoja. Na sisi jamii yetu huku tunaonekana, especially Mombasa, Waswahili tunajulikana ni watu wa nazi zianguke tuokote. Tumedharauliwa kwa muda mwingi sana. Na sisi wenyewe pia tunajidharau. Mfano wa kwanza, wa pili, acha tabia za Kiswahili wewe. Wewe mwenyewe Mswahili, wa tabia za Kiswahili. Sasa sisi kwenyewe ile mifano pia tunayotumia si mizuri, na kuna ile kuvunjana nguvu, na kuvunjana nguvu inaanza hadi nyumbani kwa wazazi. Ile hata ukalifanyaje ile halishiki. Twalisomesha tu lipatie certificate. Hata wale wazazi pia hawana maneno ya kuencourage wale watoto majumbani. La kwanza, la pili, majaliwa ndo tulojaliwa nayo haya. Watu warithi mali, si tuarithi upumbavu, ndo familia yetu ilivyo.
Shaona? Kwa hiyo tujaribu pia sisi kwa sisi pia tuwe twatiana morali. Si kimazoezi tu tunavyosema. Sisi tumeanza mazoezi boxing, alafu tukafikia tukaja na fikra ya kusafisha msikiti na tukaitika, hatukuvunjana nguvu. Tukaja na fikra kwa kila Ijumaa Ustadh Babu Ali ana darsa. Alhamdulillah, mukaitika mwito kama anavyosema, hakuna aloshikiwa kikoto wala fimbo, kila mtu kaja na khiari yake. Na wengi watu wakumbushana, bwana do Ijumaa leo. Wengine wanatoka mazoezi wanakwenda nyumbani, wamekimbia, wamebadilika, wamekuja hapa kwa sababu ya mawaidha, kusikiza mawili matatu. Basi tuwe tukitiana nguvu kwa mambo mengi. Na mimi ninasema katika mazoezi ya boxing, si mimi ninasema tusafishane msikiti, basi na nyinyi mkasikiza, hata nyinyi pia mweza kuja na rai nzuri ya jambo la kheri na tukashirikiana tukalifanya. Kheri ziko nyingi wallahi, kheri ziko nyingi sana ambao hazihitaji pesa. Unaona, tukashirikiana na tukazifanya. Kwa hivyo kila mwenye fikra naye pia aje na fikra yake. Mi la kusisitiza zaidi ni kwa kila Ijumaa hizi darsa zina faida. Hapa tushapaona ustadhi ni padogo sasa. Hapa ni padogo. Tell a friend to tell a friend, sio? Usinyamaze, usibakie na jambo la kheri peke yako. Faida isibakie peke yako. Mwambie mwenzako. Vibarazani tuko watoto wingi sana. Hii 1 hour maghrib mpaka Isha wallahi haiendi bure. Tuambizane kwa wingi, tuambizane, si watoto si watu wazima, tuambizane kwa wingi. Hapa mahali pamekuwa padogo, naona nyuma ilikuwa watu watano sita tu hapa. Leo alhamdulillah watu wameitikia mwito wa kikweli kweli, mwito wa faida.
Takbir.
Ustadh Muhammad mwenyewe ilikuwa maghrib hapa umpate na shughuli nyingi, lakini kawacha, sasa yuko na sisi. Manake maskini hajui ajipange vipi, kila sehemu yohitajika yeye. Hata yeye hiyo hapa kuja hapa kukaa na sisi, wallahi tuna mambo mingi sana tumembana mpaka tukamkalisha hapa. Ana shughuli nyingi, wajua kama maustadh jinsi wanavyohitajika maskini. Kila mahali anahitajika. Sasa labda kuzungua mtu au kuna jambo mtu ansikia, kuna kesi, kuna nikah, kuna mambo mbali mbali, lakini nao pia amejibana, amekuja kutujoin sisi hapa. Na sisi vijana wengi tunakaa maskani, hatuna lolote la maana tunalolifanya. 1 hour inapotea bure kabisa, ambao haina faida yoyote. Basi tuhamasishane jamaa. Nimesema kitu kimoja juzi ambacho kinaathiri sana sisi, simu zetu jamaa. Simu moja ya mtoto wallahi ina application 1000. Ina WhatsApp, ina Facebook, ina Twitter, ina Tango, ina nini na nini. Na music hazikosekani hapo. Kisu sifa yake ni kukata nyama na viazi, si kudungana watu, sio si kuchinjana, sio sifa ya kisu. Na simu sifa yake ni mawasiliano, si kumwasi Mungu. Tuangalieni simu zetu, nyimbo hizi jamaa zinatupeleka sipo. Watu wana nyimbo za wasanii 1000 ndani ya simu. Nyimbo kama ninavyosema, ikitoka mtu wallahi waijua kushinda hata hadithi za Mtume ama Qur'ani. Tuwe na mazoea kujaza simu zetu Qur'ani au mawaidha. Mtu amekaa idle asikize Qur'ani, asikize mawaidha, lakini si nyimbo kila saa. Hizi zinatuharibu sana. Tusisahau kama sisi binadamu tunalo fungu letu katika dunia la kustarehe, la kuenjoy, lakini tusienjoy kwa kutoka katika mipaka ya Allah. Tunao nafasi zetu za kustarehe, lakini angalia wastarehe kwa namna gani, waenjoy ile life kwa namna gani, kwa system gani, lakini sio kwa hawa wasanii. Na wasanii wote hawa ambao wanaimba nyimbo za Kiswahili wote wingi ni Waislamu, na sisi tusiige haya. Yako mambo mengi ya kuiga, mbona wao hawaigi mambo ya kisawasawa? Leo watoto hawakosi zile bracelet. Tunajua vita vangu mazoezi ni nini, sio vile viduda anaweka mikononi, mara cheni, vipuli. Siku hizi wasanii wasonga na wao wataigiza. Haya mambo hayatupeleki mbele. Tumetajiwa juzi hapa kisa cha Shuaib, nasema hatuwezi kummaliza kumzungumza huyu kijana. Na kama ninavyosema leo mazoezi, Nabii Ibrahim Nabii Khidri alimpiga Nabii Ibrahim, alimpiga mtoto mbao akafa ule mtoto. Nabii Musa akamwambia, vipi akhe, mtoto mdogo huyo ammaliza? Akasema kwamba huyu mtoto huenda akawa sababu ya kuja kuingiza wazazi wake motoni, sio? Ndo akammaliza, sio? Mungu alikuwa na sababu ya kumuondosha ule mtoto kwa sababu ya wazazi wake. Ushaona? Na sisi pia watoto tusiwe sababu ya kuwapeleka wazazi wetu motoni. Ushaona? Tuwe na mifano mizuri, lakini tuangalie system watu wanavyoishi katika ulimwengu, system mbaya kabisa. Nyimbo sisi, kama anavyosema ustadh mara nyingi, chama cha makhnatha ya ushoga umekithiri miji yetu. Angalia zile sehemu, angalia nani watembea nao, nani waamiliana nao. Maisha yamekuwa mabaya sana sasa hii. Tusipofungua macho, watu wasiposema na nyinyi kila saa, angalia mahali gani wakaa, rafiki gani uko naye. Rafiki akushiki mkono kutia msikitini, achana naye, si rafiki huyu. Kwa hiyo kuna mengi ya kusema hapa, lakini tuyaregea yale kwa yale. Mimi hasa naregea yale kwa yale. Kwa hivyo jamaa, tujibidisheni sana. Nyinyi ndio malengo, nyinyi ndio walengo watoto wadogo, kwa nyinyi ndio taifa la kesho. Hata Qur'ani yazingatia mabarobaro sana kuliko hata watu wazima. Ushaona? Kwa hivyo jamaa, tujibidisheni sana katika kila sehemu za kheri, tuwe mbele sisi. Sawa jamaa?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Katika mengi ambayo yamezungumzwa, twaona mojawapo kumegusiwa kuhusu masala ya taalimu.